Katika eneo la Lubao, kaunti ya Kakamega, Betty Mdeisi ambaye amehamia Kakamega kutoka Bungoma na ambaye mtoto wake ni mtahiniwa wa darasa la 8, anasimulia jinsi makali ya COVID-19 yalivyomwathiri na kumwacha bila uwezo wa kumrejesha mwanaye katika shule ya kibinafsi iliyoko katika kaunti ya Bungoma.
Biashara ilirudi chini, mapato imekuwa kidogo,
Anapoendelea kutafuta shule ya kumpeleka karibu na nyumbani alikohamia, anatatizika kuhusu suala la kituo cha mtihani kwa mwanaye ambaye tayari alikuwa amesajiliwa Bungoma.
na naona mapato yenye niko nao saa hii hata siwezi rudisha mtoto private. Nataka nipeleke mtoto public na shule yenye iko karibu yenye mtoto anaweza soma, na alikuwa ameregister mtihani saidi ya Bungoma huko. Sasa mimi kama mzazi ninaona tu mtoto afanyie mtihani penye niko.
Wazazi wengine hapa pia wamehamia kijijini kutoka miji tofauti na kuandamana na wanao ambao sasa wamehamishwa shule. Lakini suala la mtoto kusajiliwa upya kwa watahiniwa wa KCPE na KCSE kwa sasa halipo katika mipango ya baraza la mitihani. Runinga ya Citizen ikibaini kwamba hamna nafasi yoyote ya kugeuza kituo cha mtihani kwa watahiniwa watakaofanya mitihani hiyo Machi mwaka ujao. Kwa kawaida, usajili wa watahiniwa hukamilika mwezi Februari. Rekodi za wanafunzi hutumwa nje ya nchi kwa uchapishaji wa karatasi za mitihani yote ya kitaifa. Karatasi za mitihani hiyo zina majina yote wanafunzi kulingana na shule walikosajiliwa. Na hivyo licha ya maelfu ya wazazi na wanao kuathirika na baadhi ya shule za kibinafsi kufungwa, vituo vya mitihani vitasalia. Na huku hayo yakijiri, katibu katika Wizara ya Elimu Daktari Belio Kipsang anasema wanafunzi walioathirika huko Baringo baada ya mafuriko kusomba shule zao sasa watahamishiwa katika shule tofauti zilizoko bora.
All our children will be able to be in school as schools open. Both the grade 4, class 8 and Form 4 who are already in school. And when the entire school is open, that we are now prepared to receive them.
KNEC tayari imetoa ratiba ya wanafunzi wa gredi ya 4 na darasa la 8 ya majaribio kuanzia Jumatatu kutathmini uwezo wao tangu walipokoma kuingia shuleni mwezi Machi. Makori Ongechi, Runinga ya Citizen, Nairobi.